Nami namshukuru Bwana kwa sababu ya adhuhuri ya leo, kwa sababu ya wema na ukuu wake. Mzima ametupigania, ametushindania. Ninayo sababu ya kumshukuru na kumuinua mbele zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na bila kupoteza wakati, naenda katika neno la Bwana. Topic ya siku ya leo ni roho ya kuzunguka mahali moja. Haleluya. Na nikianzia pale vile ambavyo neno la kwanza lilikuwa kuhusu misingi, hilo ni jambo moja ambalo linafanya mwanadamu kuzunguka mahali moja. Haleluya.
Amen.
Maana unapotaka kusonga unakuta ya kwamba kuna kizuizi katika maisha yako. Unapotaka kunawiri kwa jambo fulani, unakuta ile misingi ambayo uko nayo hairuhusu, haikupai hata nafasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama unaona ya kwamba unafaulu, inakuwa uko mahali moja, unakimbia lakini unaangalia, unaona dhani unakimbia lakini uko mahali tu huko. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe ukiona unaona kwamba ni kana kwamba unaendelea, lakini hauendelei, uko tu mahali moja. Bwana asifiwe. Vile ambavyo wana wa Israeli walivyozunguka Kadesh Barnea, ambapo mahali walikuwa waende na siku chache, wanachukua miaka mingi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo misingi inavyofanya kazi, kukuzuia, kukulemaza. Haleluya.
Amen.
Na shida ya haya mambo ni ya kwamba watu wengi wanajua kwamba yote imeisha. Kuna kazi ya Mungu na kuna kazi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo ya kushughulikia misingi inakuwa ni yako, ili njia yako kuwa mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
That's why unakuta ya kwamba watu wengi washughuliki. Sasa juu nimeokoka, unasahau ya kwamba wewe uko katika blood nini? Damu fulani. Haleluya.
Amen.
Uko na kwenu, uko na mahali umetoka, kuna mambo yanaenda kwenu. Watu wengi huwa hawachunguzi ni nini ambacho kinaendelea. Na hata ukimwambia na kwamba mimi nimeokoka kuisha, si kuisha, bado kuna kazi. Haleluya.
Amen.
Maana usipotambua hiyo mambo, hata kama umeokoka utakuwa kwenye taabu. Maana huwezi niambia kwamba umeokoka lakini misingi yenu ya kule kuna mchawi ndani yenu. Hiyo wokovu bado itakuwa na shida. Maana mko katika vita. Haleluya.
Amen.
Wewe unajaribu kusema ya kwamba unaliita jina la Bwana, lakini kule wameenda wakaweka misingi wakasema ya kwamba na kusipatikane wokovu katika hii jamii, katika huu mchanga hatutaki wokovu. Haleluya. Lakini na wewe umekuja umemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio ni sawa, lakini shughulikia hiyo. Vile ninavyosema katika kitabu cha Ezekieli ya kwamba angalia ni kwa gani ambayo umetoka. Wewe ni kitu aina gani? Haleluya.
Amen.
Umetoka wapi? Watu letu kuma. Kwa sababu kila mtu ana mahali ambapo ametoka. Damu yake ina njia fulani. Unakuta kwamba ndiposa unakuta kwamba wengine unakuta katika wokovu unakuta mwingine inakuwa njia yake ni rahisi, na unakuta ingine ni ngumu. Haleluya.
Amen.
Hatufanani. Haleluya. Na hatutafanana.
Amen.
Maana kila mtu amepewa kazi yake. Na usiposhughulikia kazi ambayo umepewa, hiyo misingi usipoishughulikia, kwa kazi yako ndio itakuwa ni shida. Bwana asifiwe. Na neno lingine ambayo Jose aligusia ambapo naitwa Jacob, wale vijana walivyoona ya kwamba dada amenajisiwa, wakaamua wale jamaa na wakaenda wakaomba msamaha.
Amen.
Lakini Jacob hakufurahishwa na ile jambo. Alisema kwamba umefanya ninuke. Haleluya.
Amen.
Umefanya nitoe harufu mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipogusia hilo jambo, tukaona ya kwamba kumbe kuna mambo mengine unaweza fanya ukidhani unafanya vizuri, kumbe inafanya unuke vibaya. Haleluya. Kwa hivyo kabla hujachukua hatua, enda mbele za Bwana kwanza, maana unaweza fanya jambo ukidhani unajiokoa.
Amen.
Mungu halipishiagwi. Ina maana Mungu halipishiagwi.
Kama Mungu amekuita, si kazi yako kujilipishia. Hey, haleluya.
Amen.
Sio kazi, maana wewe sio kazi yako wewe mwenyewe. Hey, wewe ni mali ya mwenyewe. Wewe umewekwa tu kama naitwa kama mwangalizi. Haleluya. Ni kama venye watchman anawekwa ama kwa mahali kama hapa.
Amen.
Haijamaanisha ati yeye ndiye mwenye hapo. Haleluya.
Amen.
Acha nitoke hapo. Maana hilo neno liliweza kunifurahisha na ni jambo ambalo tukiweza kulitia maanani litakuokoa mahali na litafanya mambo yakuwe rahisi. Na kuna kitu mara nyingi huwa ninasema, ukisikia neno linahubiriwa lina maana. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali kuna shida. Maana hakuna ujumbe inakujaga bure. Hakuna ujumbe inakujaga bure. Ujumbe inapokuja inakuja kwa sababu Mungu anapatiana huu ujumbe kwa sababu kuna kazi inastahili kufanywa. Kuna mahali ambapo kuna pengo, kuna mahali kuna shida hapo. Sasa unakuta ujumbe unapokuja, wewe usiangalie la fulani, unaangalia kama lako. Maana inaweza kuwa ni Mungu anakuongelesha ili ujue mahali hapo kunaenda namna gani. Maana hata mimi kuna mahali na imenisaidia, ninajua kwamba kuna mahali nafaa nishughulikie
Amen.
ili mambo yangu isikuwe na shida. Wacha tuingie katika neno la Bwana katika kitabu cha Mhubiri 10 mstari wa 20. Maandiko inasema ya kwamba usimlaani mfalme, la hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako, kwa kuwa ndege wa anga ataichukua sauti na mwenye mabawa ataitoa habari. Bwana asifiwe. Hili jambo linapozungumziwa nasema ya kwamba usimlaani mfalme wala wakwasi chumbani mwako, wala kufikiria, kwa maana ya kwamba ukitaka kuwa mahali fulani lazima uheshimu hiyo ofisi ambayo uko nayo juu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuwa mtu mkubwa lazima ukaheshimu wale ambao wako mbele yako. Haleluya.
Amen.
That's why neno la Mungu linasema ya kwamba maana ilionekana katika hili jambo linakuwa ni kizuizi. Maana inawezaje kuwa wewe unapigana kitu ambacho unataka kuwa? Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unataka kuwa mkubwa, unataka kuwa mtu mhubiri wa kimataifa, unataka kwenda katika nyanja za juu, lakini hiyo ofisi, wale walio katika hiyo ofisi hawaheshimu. Maandiko inasema ya kwamba hata wakati uko katika, hata kuwaza katika mawazo yako unaiweka fulani. Haleluya.
Amen.
Unataka kuwa katika hali fulani, lakini wewe ndio wa kwanza kupigana na hiyo hali, itakuwa ni ngumu. Maana maandiko inasema ya kwamba kwa sababu ndege wa anga watachukua ile sauti. Haleluya. Na itakuwa Ibilisi anasimama mbele za Bwana na kukushtaki wewe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo inakuwa ni kizuizi katika maisha yako.
Amen.
Unakuwa ukizunguka mahali moja, ndio unataka kukua katika mahali fulani, lakini wewe mwenyewe ni kama unajipiga. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu angalia Elia na Elisha. Hao watu walitembea katika njia moja. Sababu ambayo ilifanya huyu mmoja akapata nini? Nguvu maradufu ni kwa sababu ya kuheshimu yule mkubwa wake, kuheshimu mafuta ambayo alikuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Kuona udhamana wa ile kazi ambayo mkubwa wake anafanya, kumaanisha kwamba kama angeenda kinyume na hangepata kitu. Na that's why unakuta mtu kama Gehazi, kuna mahali alienda hakwenda vile ambavyo inastahili. Anaambia kwamba usichukue chochote, wachana na hizo vitu. Lakini yeye vile yule mtu analeta ama anapoleta sadaka ya shukrani ama ni Bwana asifiwe.
Amen.
Ikasababisha ya kwamba Gehazi hakutoka na kitu, na alikuwa anatembea na nabii, mtu ambaye ana mafuta ya Mungu, mtu ambaye ako na neema ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye ana upako. Lakini hebu angalia, baada ya hiyo mambo yote ametoka kule. Kitu ya kwanza, hakufuata instruction, hakufuata vile ambavyo anaambiwa, hakufuata maelekezo. Yeye anaona kama yani yeye kwa na nia zake yeye mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kama huyo mtu angekuwa na nia zake mwenyewe, angefanya vile ambavyo aliambiwa, na ilikuwa ni rahisi. Haleluya.
Amen.
Usichukue chochote, kwa sababu alipochukua nini?
Mm.
Kwa hivyo neno linapozungumzia pale, usimlaani mfalme mkubwa wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kwa familia kuna wale wanatuongoza. Kama leo nataka familia yangu ikuwe mzuri, siwezi kupigana na mama. Haleluya.
Amen.
Kama ninataka mambo ya usoni yangu ikuwe salama, siwezi pigana na mama. Maana ninapopigana nayo ni kama ninajipiga. Haleluya.
Amen.
Kwanza hii inaharakisha hapo, unafika hapo. Ukifika hapo, sasa wewe ndio unaona moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Inakuwa ni katika shida. Tuingie katika kitabu cha Mithali 15